Wewe. Wale wanaokuchukia wangemwendea Mungu wakamwambia, umtazame huyo, hafai kwako, mtupe mbali na wewe. Wale wanaokuchukia wangemwendea Mungu wakamwambia, uwatazame hawa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono watu wa Mungu. Haleluya. Wamama wa Igowole bado mnanipenda? Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya pili ambayo ametupa tena kibali kuweko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ninao askari ndani ya jengo jioni ya leo ambao wameamua kuingia uwanjani kupigana katika kambi ya adui. Haleluya. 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 Kazi inayodumu kwa watu wanaodumu. Haleluya. Jana lilikuwa ni swali kwamba kazi iliyo ngumu inayodumu kwa watu wasiodumu. Lakini tumeiomba neema jana ya kwamba Mungu atupe kudumu ndani ya kazi yake. Kwa hiyo kazi inayodumu ndani ya watu wanaodumu, pigie Yesu makofi. Haleluya. Napenda kabla sijaanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Naomba mniwie radhi, siku ya jana ilikuwa ina muda mdogo sana, sikuweza kuwatambua, lakini hebu tusimame tuwasalimie watu, kamati ya maandalizi iliyosababisha hiki kitu kiweze kuendelea mahali hapa. Naomba popote mlipo msimame ili muweze kuwasalimia ndugu zetu walioko mahali hapa, kamati ya maandalizi. Haleluya. Hawa ndio wamama ambao wameamua kufanya kitu hiki kiweze kuwepo tena ndani ya mji huu wa Igowole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao pia wameweza kuwa pamoja nasi, wametokea mkoa wa Iringa mjini. Naomba watumishi wa Mungu msimame ili watu waweze kuwatambua. Haleluya. Tunautambua sana uwepo wenu. Tunashukuru kwa kutuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Igowole mjifunze kuwa na ushirika. Hawa ni wamama wametoka Iringa mjini kwa ajili ya kuja kututia moyo wanawake wenzao. Haleluya. Haleluya.
Nitaanza somo langu mwendelezo wa jana. Somo linasema roho ya kiburi inavyoweza kukutenga mbali na uso wa Mungu. Roho ya kiburi inavyoweza kukutenga mbali na Mungu. Nirudie kwa ambao hawakuwepo jana, nilisema kiburi ni hisia za mtu kujiona kuwa yeye ni bora kuliko mwingine. Hisia za mtu kujiona yeye ni bora kuliko mwingine. Au unaweza kusema kiburi ni majivuno. Kiburi ni majivuno. Lakini kiburi ni kujikweza kuliko ngazi uliopewa na Mungu. Wewe wakati wote unajiinua kuliko ambavyo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kujiona wewe unaweza kufanya jambo bila msaada wowote, kwamba wewe kila kitu unaweza. Hiyo ndio maana ya kiburi. Lakini la mwisho nilisema ni kujisifia kwa kitu ambacho huna, ambacho nikakiita ni kiburi cha uzima. Unajisifia kwa kitu ambacho huna wala hujawahi kuwa nacho, lakini unakaa unajisifia tu kwa watu kwamba mimi ni mtu fulani, nina kitu fulani, nimejenga nyumba fulani, lakini hivyo vitu havimo ndani yako. Hicho tunakiita ni kiburi cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa anajiongeza yeye mwenyewe. Sasa kama alikuwa anajiongeza mwenyewe, ina maana ya kwamba wewe ni Mungu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo ni Mungu mdogo. Na kama ni Mungu mdogo, ina maana ya kwamba tabia za kiungu zinakaa ndani yako. Kama tabia za kiungu zinakaa ndani yako, tunajua kiburi sio asili ya Mungu. Kiburi ni asili ya shetani. Kwa hiyo ukijiona umeokoka, alafu ndani yako una asili ya kiburi, jua ya kwamba Mungu si baba yako, bali ni Ibilisi. Na hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama kiburi, kwa sababu ndani ya kiburi ndiko kunakozaa uangamivu, ndiko kunakozaa maanguko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulisoma hapo Isaya 43 mstari wa 21. Ongezea Zaburi 82 mstari wa 6 na Yohana 10:34. Hivyo utaenda kusoma nyumbani kwa sababu ninarudia. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya kiburi inatoka kwa shetani. Maana huyo ndio mwanzilishi aliyeanzisha kiburi. Nikasema kwamba kiburi ni tunda la mwili. Sasa tuanzie hapo. Kiburi ni tunda la mwili. Fungua na mimi Galatia 5. Galatia 5 mstari wa 19. Naomba mtu ambaye yuko active kusoma au ananisaidia kusoma. Galatia 5 kuanzia mstari ule wa 19.
Amina. Nitasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19.
Yeah.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo wataurithi ufalme.
Hawataurithi.
Watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaruka ninasoma mstari wa 26. Unasema hivi, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matendo ambayo ni ya mwili utakapoyasoma yote yanatokana na mtu mwenye kiburi.
Mitano ya fahamu, ambayo ni nani? Ni mume, ambaye ni nani? Ni kichwa. Kwa hiyo ina maana mume wako ndani yake ana jicho, ndani ya mume wako ndani yake kuna sikio, ndani yake kuna pua, ndani yake kuna kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna ngozi. Hiyo ni milango mitano ya fahamu kwa wale ambao tukubahatika kufika shule. Haleluya. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama mume ni kichwa, yeye ni sikio lako. Haleluya. Kama mume ni kichwa, yeye ni macho yako. Tunaenda taratibu, tutafika mahali nataka tufike. Ina maana kama mume ni kichwa, yeye ni kinywa chako. Kama mume ni kichwa, yeye ni pua yako. Ananusa kabla hakijatokea, anaanza kusikia ile harufu. Lakini hiki kichwa hakiwezi kufanya kazi vizuri, hakiwezi kuwa active. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Hakiwezi kuwa active, kutenda kazi vizuri, kama kiwiliwili kitakuwa kimetoka kwenye nafasi yake, kimebaki kichwa kama kichwa. Nilisema jana kitakuwa kinadunda-dunda kama kitenesi. Ndio pale unapoanza kusema mume wangu hajatulia, mume wangu mkorofi, mume wangu amefanya hivi. Nilisema hivi, Mungu hakuwahi kuumba kiumbe dhaifu duniani, wala hakuwahi kuumba mtu mbaya duniani. Ubaya uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipoumba, anasema alitazama akaona kila kitu ni chema, akiwepo mume wako alikuwa ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipoingia ndani ya hiyo ndoa, hapa sasa zinakuaga vitu vya aina mbili. Kama ulipitia mlangoni ulipata ubavu, kama uliruka dirisha imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu huwa anampa mtu mke wa kufanana naye, mke wa kufanana naye. Haleluya. Na kama anampaka mke wa kufanana naye, nilisema hivi, ukiona mume wako ni mlevi, ina maana na wewe una asili ya ulevi huko ndani. Jipange sawa sawa. Mume wako akiwa mzinzi, ina maana una ka element ka uzinzi huko ndani. Rudi chini, piga magoti, anza kuomba toba. Roho ya uzinzi ile alionayo mume wako ivae wewe. Mwambie Mungu, mimi ndio nimezini. Mwambie Mungu, mimi ndio nimeiba. Ninaomba unisamehe kwa dhambi niliyoifanya. Ukikaa vizuri wewe, mume wako yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Okay, narudi kwenye pointi yangu. Kama tuliitwa tuwe watii, ina maana ukiacha utii wewe unakuwa na kiburi. Haleluya. Na Biblia ninayoisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5c inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anampinga mtu mwenye kiburi. Pata picha umepingwa na Mungu, maisha yako yanakuwaje? Heri upingwe na mume wako, heri upingwe na baba yako, heri upingwe na ndugu zako, kwa sababu ukipingwa na ndugu Mungu akakukubali, hakuna namna ambavyo ndugu wataweza kukupinga, kwa sababu kibali cha kimungu kiko juu yako. Watakuja kukufuata ipo siku tu, watakutafuta na kuona umuhimu wa maisha yako. Sasa anasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Nikasema ya kwamba wakati mwingine Mungu anasikia hata kichefuchefu kwa mtu mwenye kiburi, kwa sababu kama aliweza kumwangusha shetani duniani kwa ajili tu ya kiburi, sembuse wewe na unasema Bwana Yesu asifiwe, uko ndani ya kanisa unajiita mke mwema na ndani unacho kiburi. Tegemea tu kupingwa na Mungu. Na maisha yetu tulionayo hatuna ujanja bila Mungu. Hakuna namna tunaweza kufanikiwa Shika mtu uchawi, jikamate kwanza mwenyewe. Uchawi uko ndani yako. Kwa nini alipokuwa na kuoa alikuwa mtu mzuri? Leo hii amebadilikaje kuwa mbaya? Jihoji wewe kwanza. Lazima umetoka kwenye nafasi yako. Mbona enzi hizo wakati mnachumbiana mlikuwa mnaitana baby, mnaitana sweetie, mnaitana darling? Kwa nini leo hii anaita mbwa?
Sasa hivi baby show.
Baby show. Haleluya. Wazee wa Mkongoto wanakuambia baby show. Ina maana wewe umekuwa tu kitambaa cha kubebea watoto. Kwa nini wakati unaolewa huyo mume wako alikuwa anakupa malavidavi? Hicho ni Kiingereza, watu wa Mungu. Tunaonyeshana msisitizo. Yaani ukiona tu nimehama point, nimeongea Kiingereza, ujue msisitizo. Haleluya. Tupungiane mikono hewani. Haleluya. Kitu gani kimesababisha? Tatizo haliko kwa mume wako. Tatizo liko kwako. Kwa sababu uliingizwa ndani ya ndoa kama mwanamke uwe msaidizi. Msaidizi umekuwa wapi mpaka huyo mtu ameharibika? Nimesema mwanamke yeye ni mlinzi. Mlinzi unakuwa wapi mpaka lindo linaibiwa? Nimesema mwanamke yeye ni mjenzi. Mjenzi unakuwa wapi mpaka nyumba inabomoka? Ona, kama nyumba inabomoka ina maana haukuwa na msingi mzuri. Mvua zilipokuja nyumba yako imebomoka kwa sababu msingi wako haukuweka kwenye mwamba imara. Hakuna masuala ya ndoa za watu wa Mungu kubomoka. Ni mwiko. Ni mwiko. Mwanamke anayejitambua yeye huwa anang'ang'ana mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu mwanamke yeye ni mwanajeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiana jana ya kwamba wanawake watangazao habari njema wao ni jeshi kubwa. Haleluya. Uliwahi kuona mwanajeshi anakimbia kwenye lindo lake? Hata watu wakifa, mwanajeshi anaruka zile maiti, anaendelea kupambana mbele kwa mbele. Anasema ya kwamba nitahakikisha napambana mpaka ushindi umepatikana katikati ya taifa langu. Niko tayari kufa, niko tayari kupona, niko tayari kukatwa mguu, niko tayari kuwa kilema, lakini ninang'ang'ana mpaka taifa langu limekombolewa. Nani alikwambia wanajeshi wana kiburi? Tamu sana hii. Tamu sana hii. Tamu sana. Wanajeshi wenye viburi huwa hawapelekwi. Hawapelekwi kazini. Wanafukuzwa kazi. Na hakuna kozi mbaya kama ya wanajeshi. Kuna mwanajeshi mmoja aliniambia huwa tunapelekwa mahali tunafundishwa kiasi kwamba yani mauti kwako unakiona kama kitu cha mchezo. Wanaenda kutoa ubinadamu wote. Wanakutoa ubinadamu. Yaani kama wewe una maringo, una majivuno, wanaenda kuvitoa vyote huko wanakoenda kambini huko. Akirudi mtaani, fanya fujo uone. Huyo ndio anaitwa mwanajeshi. Unajihitaji mwanamke mwanajeshi wakati machozi usiku na mchana? Mwanajeshi halii. Halii. Huwa hatoi machozi. Ataone wenzake 100 wamekufa, halii. Hiyo ndio sifa ya mwanajeshi, ni kupambana. Toka lini mwanajeshi akawa na kiburi? Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Sasa anza kujichunguza mahali ulipo, ndani ya ndoa, ndani ya kanisa. Maana pia ni rahisi sana kusema mimi sipendwi na mchungaji. Kwa nini mwingine apendwe wewe usipendwe? Kiburi. Aha. Kama Mungu huwapinga wenye kiburi, wachungaji ni watoto wa nani? Wanamwakilisha nani ndani ya kanisa? Na wenyewe ina maana wanawapinga wenye kiburi. Wanapinga wenye kiburi. Shida iliyopo, kuna watu wengine wakishajiona wana pesa, wanaona ya kwamba wao ndio watu ambao ndio inakuja ile definition ya kiburi ya kwamba yani anajiinua ya kwamba yani yeye anaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo anataka kukileta kiburi ndani ya kanisa na kwa mchungaji.
Haijalishi watu waitawale wawe na kiburi kiasi gani cha kumsikiliza Mungu, injili itakwenda. Injili itakwenda. Hata ndani ya kanisa uwe na watu watano, watii watano tu. Ndani ya hao watu watano, injili inasonga mbele na mataifa yanakombolewa. Hatuhitaji watu wengi walio na kiburi ndani yao. Hao ni makapi. Kwa sababu ngoja niongee pia na watumishi wa Mungu hapa. Mnaweza mkajisifia sana kuwa na wingi wa watu ndani ya kanisa na wamejaa kiburi. Ona wanavyoinyong'onyeza nafsi yako.
Kila siku tunakonda.
Unakonda usiku na mchana. Maana kila kitu unachosema hawakuelewi. Kwamba huyu anatuambia nini huyu?
Mimi wa hapa hapa.
Na nimesema jana hakuna mtu ambaye ni hatari kama mwanamke. Na sehemu zote tunazofanya kazi wanawake wana idadi kubwa kuliko wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukichukulia idadi ya nchi ya Tanzania watu waliopo, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwenye kanisa robo tatu ya watu wa kanisani ni wanawake. Sasa mwanamke ameumbiwa utii ndani yake, anakataa kuwa mtii, anakuwa na kiburi. Matokeo yake anaikondesha roho ya mtumishi wa Mungu.
Sana, semaga sana hapo.
Anafunga na kuomba, Mungu msaidie mtu fulani. Sikia watumishi niwaambie, huyo mtu tayari ameshapingwa na Mungu. Kama amepingwa na Mungu kwa roho ya kiburi, hauna msuli wa wewe kusema unamuweza.
Aende.
Hauna huo msuli. Hiyo ni yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tukianza kuwaza utajirudisha mwenyewe kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutengwa. Mungu huwapinga wenye kiburi, maana yake ni kutengwa. Mungu anawatenga watu wenye kiburi. Ukisikia umetengwa na Mungu, ujue unayo laana. Nazungumza na mwanamke mahali hapa. Ujue unayo laana. Mtu yeyote aliye na laana, hakuna kitu kinafanikiwa ndani yake. Utaomba ufunge mpaka siku 40. Shida ni kiburi, wala sio tatizo jingine. Mume wako hajabadilika, watoto wako hawajabadilika, hata kama wanavuta bangi, nakwambia hivi, hawajabadilika. Wewe unachotakiwa ni kushuka tu chini na kujiuliza wewe mwenyewe, alafu na kusema nilisema jana, watoto hawa wameibiwa.
Ndio.
Amua kwanza wewe mwenyewe kugeuka. Unataka uwe na familia bora, wewe mwenyewe hauna ubora.
Rudia hapo.
Lazima uwe na ubora wa TBS ya Roho Mtakatifu. Viwango vyako vya rohoni vithibitishwe na Jehova. Hapo ndipo utakapoweza kuwa na jina lenye sifa duniani. Chochote utakachokifanya kitafanikiwa kwa sababu umemtii na kushika sheria za Kristo.
Amina.
Mwenye kiburi anatengwa. Kutengwa ni laana. Laana ni kutokufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hatufanikiwi, narudi, jichunguze sana rohoni. Kama haufanikiwi, jichunguze sana. Neno linasemaje? Mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kama hakuna mafanikio ndani ya maisha yako, ujue ya kwamba rohoni kuna tatizo. Roho ya kiburi. Watu wenye kiburi hawawezi kufanikiwa kwa sababu gani? Hawakubali maonyo. Hawafundishiki. Hawafundishiki watu wenye kiburi. Wakati huu yamkini ninaongea hapa, kuna mtu mwenye kiburi huko anasema anatuambia nini Newi? Nakupa pole. Nakupa pole. Mtu mwenye kiburi hawezi kuchanua. Huwezi kuchanua mahali popote pale. Huwezi, kwa sababu wewe unajiona ni bora kuliko mtu mwingine. Umepingwa na Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hivi sasa hivi makanisani bado tunatenga watu? Tusemezane. Sio sana, eh? Okay. Enzi zile tulikuwa tunatenga watu, si ndio? Na kama uliwahi kupitia hapo, unaweza ukaelewa ni kiasi gani ulikuwa mkiwa. Unaweza ukaelewa ni namna gani ulikuwa mpweke. Asikwambie mtu kitu kibaya kama upweke. Nimeishi hayo maisha, nimeyapitia maisha ya ukiwa. Ni magumu kuliko unavyodhani. Unaweza ukatamani ardhi ipasuke, uzame huko ndani, upotelee moja kwa moja. Maisha ya upweke ni mabaya. Maisha ya ukiwa ni mabaya. Kila mtu wakati mwingine anaweza kukuona kama mtu usiyefaa, kama ni mtu usiyetakiwa, kama ni mtu ambaye umekuja kujaza tu hewa za watu na wabania watu nafasi. Hayo ni maisha ya upweke. Kuna namna ambayo unatamani useme kitu na mtu huoni. Niseme na nani? Nimsimulie nani? Nikigeuka kulia na kushoto, naona watu wote wamenitenga, naona watu wote wamekaa mbali na mimi. Unakaa unalia peke yako. Maisha ya upweke, maisha ya ukiwa. Omba Mungu labda akuinulie marafiki wazuri. Omba Mungu labda akuinulie watumishi walio wazuri ambao wanaweza kuja kukusaidia kipindi cha upweke wako. Kuna mahali huwa tunapita hatusikii hata simu za wachungaji. Unakufa na tai yako shingoni. Ukiwa unaumiza, unachoma. Sasa wewe kama una hiyo roho ya kiburi, maisha haya utayapitia tu. Kwa sababu utaona mume wako amebadilika ndani, ukimwamkia yanakuja matusi badala ya salamu. Ukienda kushtaki mahali wanakwambia wewe pambana na hali yako tu. Pambana na hali yako. Kwa watu wengine wanakwambia hata mimi nilipitiaga hapo hapo, kazana tu. Unaenda kwa mchungaji, mchungaji anakwambia hamna shida, nitakuombea. Lakini kiukweli haombi. Tunaongea vitu ambavyo ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta umekaa mnyonge mnyonge, yaani hauna ladha ya kuishi duniani. Lakini kumbe ukija kuanza kujichunguza, umetengwa na Mungu. Umepigwa na Mungu kwa ajili ya kitu kinaitwa kiburi. Umekosa utii ndani yako. Mungu alivyokupanda alikupanda uwe uje kuwa mtii, lakini umeshindwa kumtii. Alafu kitu kingine, kama huwezi kumtii Mungu, utawezaje kumtii mume wako? Utawezaje kumtii mume wako? Aliyemtii mbele za Mungu atakuwa mtii mbele za mume wake. Na kama mwanamke umeitwa kuwa mtii, ina maana ya kwamba Mungu anataka uwe na tabia za kwake zenye kutii kama Yesu alivyotii mauti mpaka kifo cha msalaba. Alikubali aibu. Oho, kama Yesu alikubali aibu, mwanamke uwe tayari kukubali aibu. Umenisikia? Kama Yesu alikubali kudharauliwa, mwanamke uwe tayari kudharauliwa. Kama Yesu alikubali kusingiziwa, wewe ni nani usisingiziwe? Wewe ni nani? Maana tumeambiwa Yesu alikuwa mtii hata mauti, damu, mauti ya msalaba. Ndani ya utii Yesu alijizalia kanisa. Ina maana ya kwamba mwanamke unatakiwa utii ili uzae vitu vyenye kuishi ndani ya maisha yako. Unataka mafanikio? Utii. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe kama msaidizi umepewa kitu cha utii ndani yako.
Yaani utapigwa mpaka utajuta kuzaliwa. Nilikuwa naongea Kigoma kwamba wanaume hamna kitu wanakipenda kama heshima. Hakuna mtu asiyependa heshima. Na kwa nini mwanaume anapenda heshima? Kwa sababu yeye ni kichwa. Yeye nafasi yake ni ya kwanza kuwepo duniani. Anataka ile nafasi yake iheshimike. Kwa nini wewe unaleta kwako ndani ya nyumba? Eti kisa wewe una pesa kuliko mume wako. Mume wako anakula pesa zako. Eti kwa sababu wewe una cheo kikubwa kuliko mume wako, unaanza kuinua mabega huko ndani. Nakwambia wewe uwe waziri mkuu, wewe uwe mbunge, wewe uwe diwani, wewe uwe katibu kata, mume wako mshona viatu, mume wako anahitaji heshima yake kama inavyotakiwa. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi cheo ulicho nacho, haijalishi pesa ulionayo, haijalishi uzuri ulionao. Kuna mwingine anasema usinibabaishe, mimi ni mzuri sana. Nani alikwambia uzuri wanakula? Uzuri sio chakula. Kama chakula nenda kwa uze huko watu wale. Mlishawahi kujiuliza wababa wameoa wanawake warembo, wameumbwa wakaumbika? Nilisema jana, unafikiri ameshushwa kutoka mbinguni? Kama hajapita kwenye tumbo la mwanamke, anavutia na melemeta. Ukimtazama kuanzia unywele mpaka unyayo anaita, lakini mwanaume anamwacha ndani, anaenda kutembea na house girl. Utii. Mwanamke ana kiburi, house girl ananyenyekea, anatii, anapeleka chakula, anapiga magoti, anampelekea mama maji ya moto, akiitwa anaitika abe, haitiki nini? Ule utii unamficha mume wako, anakuacha na kiburi chako, unatengwa, yeye anatembea na mtoto wa kazi, alafu mtoto wa kazi anapindua nyumba. Haleluya, haleluya. Mungu huwapiga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Nakwambia kama unataka neema juu ya maisha yako, lazima unyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atakukuta, atakukwaza kwa wakati wake. Usipozimie moyo, usipozimie moyo. Tunawaonea sana wababa, tunawaonea sana. Nilisema jamani, hao wababa tumewasema sana, na wenyewe ni watoto kama wewe ambavyo ni mtoto wa mtu. Mwanaume anasema asubuhi, mchana, jioni. Yaani mume wako ni topic ya mtaa, topic ya mtaa. Yaani ukitoka hapo umeshaenda kwa Mama Asha, umetoka kwa Mama Asha umeenda kwa Mama Joni. Mume wangu mimi jana hajalala ndani. Wewe unataka umwambie huyo ili akusaidie nini? Umehama. Ni kiburi tu kwanza, ni kiburi tu. Jiulize wewe mwanamke mrembo ndani umeachwa, mume wako ameenda kutembea na jirani, sababu ni nini? Sababu ni nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini hakuoa huyo jirani, alikuoa wewe? Umeondoka wapi? Umehama wapi? Kumbuka ulipoanguka ukatubu. Watu wa Mufindi huku mnalima sana miti. Unaweza ukakuta mwanamke wewe ndio unakuwa na miti mingi kuliko mume wako. Mume wako ni shushaini. Shushaini maana yake fundi viatu, si ndio? Wewe una eka 100 za miti. Sasa kulingana na ule utajiri ulionao, unamuona mume wako kama vile mavi. Ukimuona wa lini, wenzio wanakuambia tutampata lini. Huyo huyo fundi viatu, huyo huyo dobi, wewe unayemuona wakati gani? Kuna watu huku wanameza mate.
Sasa nataka niwaambie leo wanawake tulioko hapa na wababa tulioko hapa ya kwamba hakunaga roho ya kukataliwa isipokuwa ni kiburi. Mungu hakuweza kumuumba mtu ambaye ana roho ya kukataliwa jamani. Hawezi. Anamhitaji mtu awe na roho ya kukataliwa? Kiburi chako kinakufanya usikubalike. Unashangaa tu unakuwa na urafiki wa mtu na siku mbili tatu mtu kaondoka. Unaenda kwa huyu siku mbili tatu kaondoka. Unaenda hivi, ukae ukajiuliza wewe, kiburi, majivuno, unajiona wewe ni yaani mtu fulani hivi, I'm somebody. Mimi naendesha VX. Nitasalimianaje na mtu huyu ambaye miguu yake tu yenyewe imepasuka pasuka? Kiburi. Kiburi. Na ukishaanza mambo hayo, hata hayo magari yote yanapukutika, yanapelekwa kwa mtu aliyemtii. Unakuwa hauna roho ya kukubalika huko ndani, hukubaliki. Kwa hiyo kama hukubaliki, usifikiri mume wako anaweza kukupenda. Umeshatengwa wewe. Laana inakuwa iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mtu mwenye kiburi huwa hachanui wala hafanikiwi. Hachanui wala hafanikiwi. Sasa kuna pointi nimeandika hapa kwamba kiburi kinatangulia kabla ya uangamivu kuja. Kabla ya mauti kuja, kabla ya uangamivu kuja, kinaanza kiburi. Ukishaanza kuona mwanamke ana kiburi sana, ujue mbele yake kuna uangamivu. Ukishaanza kuona mtu ana kiburi sana, ujue mbele yake kuna anguko. Anza tu kumwombea huyo mtu na kusema naye. Na kwa sababu tumesema wenye kiburi huwa hawataki maonyo, hata ukiongea naye hata kusikia, itakuwa kama unampigia mbuzi gitaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani ufungue na mimi kitabu cha Mithali 16 mstari wa 8 wa 18a. Naomba mtu anayesoma faster faster awe anasoma. Tutasoma mistari mingi kidogo. Mithali 16 mstari wa 18a.
16 mstari wa 18a. Kiburi hutangulia uangamivu.
Bwana Yesu asifiwe. Kiburi hutangulia uangamivu. Mtu yeyote anayeangamia kilianza kiburi. Baada ya kiburi ndio yakaja maangamivu. Hamna kitu kibaya jamani cha kujiona kuwa wewe ni bora sana kuliko mtu mwingine. Tumeletwa duniani kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Kusaidizana. Tumeletwa duniani kwa ajili ya kusaidizana. Mimi ninakuhitaji wewe na wewe unanihitaji mimi. Haleluya. Ningeandaa hiki kitu hapa bila watu, nahubiria nini? Haleluya. Na watu wenye viburi, andika hiyo pointi, huwa hawakui kiroho. Hawakui rohoni. Watu wenye viburi. Kuna watu wamejiona ya kwamba wao wakikaa kwenye makanisa yao tosha. Hicho ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo roho ya kiburi inakusababisha kutokukua kiroho. Mamangu Jisaki huwa anapenda kusema kuwa kuku wa kienyeji, usiwe kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa anafugwa ndani, anakula kama vitu ya kuletewa, anakimbiwa anakimbiwa, hata akitaka kuikua hana namna ya kuanza kukimbia, kwa sababu hajui njia ya kutoka, hajui njia ya kuingia, yeye amezoea tu kukaa huko ndani. Nenda kwa kuku wa kienyeji, nenda kwa kwanza kumkamata, ukitaka kumchinja. Ninakuwa mjanja. Nilikuwa naongea na watumishi fulani leo nikasema hivi, tunapokuwa na Sisi. Roho ya kiburi imekufungia, umefungiwa hapo na kuambia uko kama gerezani. Basi chochote kinachokuja hapo ndio hicho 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 hicho. Toka nje, nenda katafuta chakula. Kilicho kizuri chukua kula, kibaya waachie wenyewe, rudi nyumbani kwako kwenye kanisa lako. Ulishawahi kuona kuku wa kienyeji analala kwa jirani? Anakula jioni, anarudi. Anaujua mlango wa kuingilia. Huyo anajua ni kwa wageni nachukua chakula, hapa ni kwa baba yangu, nitarudi hapa, nitalala hapa, nitashinda hapa. Haleluya! Tuache tabia za kufungana fungana ndani ya kanisa. Sikia, kama kuna watumishi wa Mungu hapa hivi, dozi yenu. Anayelea ni Mungu. Anayelea ni Mungu. Huna namna ya kumfunga mtu anaitwa mwanadamu.
Pointi kubwa hiyo.
Huna namna ya kumfunga. Achia watu wakapate chakula. Wewe una embe, mwingine ana apple, mwingine ana ndizi ya kuiva, mwingine ana chungwa. Achilia hizi ladha zote watoto wako wapate, yatakuwa yamekuwa vizuri makuku ya kienyeji. Hata ukitengeneza supu ya kuku wa kienyeji tofauti na kuku la kisasa. Roho za kiburi. Nani amekuja? Nani amekuja? Anatokea wapi? Anaabudu wapi? Sikia, sikia, sikia. Mbingu tunayoiendea sio mbingu ya madhehebu. Mbingu tunayoiendea sio mbingu ya dini. Mbingu tunayoiendea ni mbingu ya watu waliokombolewa, waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya! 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 Unaweza ukajiona wewe ni wa kiroho sana. Unaweza ukajiona wa kiroho sana wewe, alafu mwingine wa mwilini sana, lakini wa mwilini akawa wa kwanza kukufungulia geti kule unakoelekea. Haleluya! Hatuna mbingu za kuwapeleka watu. Mungu ndio mwenye mbingu. Acheni watu wale chakula. Kinachofaa watachukua, kisichofaa watakiacha, wataondoka nacho. Yeye atarudi kwa baba yake, atarudi kwa mama yake, maisha yanaendelea. Hii nayo ni dozi. Haleluya! Ni rahisi sana maaskofu, wachungaji, mitume kujiona wao ni watakatifu kuliko wengine. Mungu amekupa dhamana. Hata ulipoitwa sio kwamba ulikuwa mtakatifu. Ulikuwa na mapungufu ya kila namna. Na bado tumefunga vinywa vyetu. Sio kwamba hatuoni. Tumeamua kulitii kusudi la Bwana kwa sababu wewe ni masihi wa Kristo. Hatuwezi kusema mabaya yako. Kwa nini unaachilia wengine washindwe kumtafuta Mungu wako uhuru?
Alafu wanawatesa.
Haleluya! Yaani, na hivi vitu tunavionaga sana tukikutana kwa mfano kwenye makongamano. Unakuta anakwambia nimeokoka mwaka 1990. Nimeokoka 90. Wewe umeokoka lini mwenzangu? Namwambia mimi nimeokoka mwaka 2010. Rohoni wa mwaka 90 yuko chini, wa mwaka 2010 yuko juu. Haleluya! Haleluya! Issue ni utii. Akabe, wapi? Twende wapi? Kwa nani? Abe, hapa. Mchungaji wetu hataki be, hapa. Wenyewe wao wanatuletea dini za kigeni. Wewe ndio una dini ya kigeni isiyotaka ushirika na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halafu hicho ndicho kiburi cha uzima. Mnajiona nyie mnafaa kuliko watu wengine. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Roho ya kiburi inakutenga mbali na uso wa Mungu. Unakuwa haya kweli wewe ni mtume, lakini kila ukienda kuomba maombi makavu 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 makavu, hakuna matokeo yanayotokea. Unajichunguza Hiyo ndio inaitwa neema. Neema ikiwa juu ya mtu, hata umpinge vipi, unatwanga maji kwenye kiu. Hata umzuie vipi huyo mtu, hazuiliki. Hazuiliki. Anakuwa ni kama chemichemi za mito, mito ya maji ambayo hata uweke jiwe kubwa, chemichemi lazima itakurukuta, itatoa udongo, itatoa miti, itatoa kila kitu, maji yatapanda juu, yataanza kutokea. Huyo ndio mtu mnyenyekevu.
Amen. Amina mama.
Haleluya. Haleluya. Umeshawahi kukutana na mwanaume ambaye ana mambo mengi sana huko nje, lakini anakuambia kwamba yaani mimi ole wake mtu aguse mke wangu? Umeshawahi kukutana nao? Yaani anajua anafanya mambo mabaya, lakini jinsi mwanamke alivyo mnyenyekevu huko ndani, jinsi mwanamke alivyo mtii huko ndani, mwanaume anasema fanya vyote, lakini usiguse mke wangu. Na hata hao wanawake wanaokuwa nao wanasema hivi, zungumzia vyote, sio mke wangu. Nishawahi kukutana na baba mmoja akawa na mwanamke wa nje. Ule mwanamke wa nje akaanza kumsema mke wa ndani, ambaye anasema ya kwamba mimi najua naishi kwa ajili ya maombi ya mke wangu. Anasema hivi unavyoniona ni maombi ya mke wangu, kazi zangu zilikuwa haziendi vizuri ni maombi ya mke wangu, nilikuwa sina afya njema ni maombi ya mke wangu. Leo hii wewe kwa sababu tu ya adui nimekutafuta nimekupata, unaanza kumtukana mke wangu. Alipiga yule mwanamke, alizimia siku 3. Na hapo ndio ikawa kwaheri, kwamba ulikuja tu kwa bahati bahati, alafu unaanza kunisemea mke wangu mimi. Nikirudi nyumbani ananipokea mikono yote, na huko anajua kabisa ametoka kwenye nyumba ndogo. Haleluya, haleluya! Huwapa neema wanyenyekevu. Haijalishi mume wako ana rangi gani, lakini kwako wewe amefika Kigoma mwisho wa reli na mataaluma yametolewa. Unakula unachotaka, unavaa unachotaka, mshahara akitoka kazini anauleta wote. Mke wangu, wewe ndio utapanga bajeti. Vya kumpa yule kule anavijua mwenyewe kama anafanya mamishemishe yake mjini. Haleluya. Haleluya. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 16:5. Mithali 16:5.
Mithali 16 mstari wa 5.
Twende.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana,
Haleluya. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana.
hakika hatakosa adhabu.
Jamani, hebu rudia huo mstari.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Hakika hatakosa adhabu. Unaliaje adhabu unazopewa kwa mume wako wakati una moyo wa kiburi? Neno linasema waziwazi, aliye na moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwa hiyo kuna mapigo mtu unayapata kutokana na kitu kinaitwa kiburi. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni nyundo. Sikia, acha nikuponde ponde, lakini ni dawa. Ukishaponda ponda utakaa vizuri, utarudi kwenye msingi wako. Ni upanga mkali ukatao kuwili. Bwana Yesu asifiwe. Amen, haleluya, amen. Hey, baba askofu, yani hey, baba akirudi kwa mume wake, pumbavu mkubwa wewe, unanikuta kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini. Haleluya. Niwaambie siri, katika uchunguzi wangu nimegundua hakuna wanawake wabaya kama walioko ndani ya kanisa.
Hakuna wanawake wabaya kama walioko ndani ya kanisa, kwa sababu tayari wameshamzoelea Mungu, wanalijua tayari andiko. Bwana Yesu asifiwe. Wachache sana ambao wako tayari kusikiliza wakasikia. Walioko duniani wanafundishika, wanafundishika kwa sababu ile neema ilikuwa bado haijawazukia. Neema inapowazukia, tunaambiwa inafanya nini? Inatufundisha kukataa ubaya. Lakini aliyeko ndani ya kanisa analijua hilo andiko na bado ana kiburi mpaka amemzidi shetani. Mapembe yake yamemzidi shetani aliyeko ndani ya kanisa. Tunapambana sana na watu ambao wako ndani ya kanisa, sio nje. Nje wanatubu na kunyenyekea, wanashuka chini, wanasema nilikuwa mwana mpotevu, lakini sasa nimegundua ya kwamba naweza kurudi kwa baba yangu nikaupokea urithi wangu. Hamna wanawake wenye kiburi kama walioko ndani ya kanisa. Hakuna ndoa ngumu unazoweza kusuluhisha kama zilizoko ndani ya kanisa. Kila mtu mjuaji, unamfungulia andiko anakuambia nalijua kabla hata hujazaliwa. Utaniambia nini? Kabla sijazaliwa mimi nalijua hilo andiko. Neno linasema mtu mwenye moyo wa kiburi ni chukizo machoni pa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Adhabu inakuhusu, usijisikie vibaya. Adhabu inakuhusu kwa ajili ya kiburi. Tukimwangalia yule mwanamke anaitwa Vashti kwenye kitabu cha Esta, Vashti alikuwa ni mwanamke mwenye kiburi. Eti tu baada ya kuolewa na mfalme akajiona kamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke unayempata kwenye kitabu cha Esta sura ya kwanza. Wewe nenda tu kasome sura yote hapo. Alikuwa mzuri wa uso, Biblia ndio inavyomwambia. Alikuwa ni mwanamke mzuri mwenye kuvutia. Mfalme alikuwa anaona fahari kuwa na mke kama Vashti. Alafu niwaambie kitu, hamna kitu kibaya kama sifa, zinaua. Msipende sifa. Mtu akikusifia, vua, mrudishie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kila siku unajikunguta. Hata kama mume wako anakusifia asubuhi, mchana, jioni, vua hiyo vazi, rudisha kwa Mungu. Sifa na heshima ni za Mungu. Vashti baada ya kusifiwa sana, kujiona mzuri, akaona anaweza kumfanyia jeuri mfalme. Mfalme mwenyewe kaandaa karamu yake, kawaita wakuu wenzie, kawaita pale wafalme kama yeye. Biblia inasema wamekunywa, wamefurahi. Sasa anasema hebu niitieni mrembo wangu aweze kupita ili watu wauone uzuri wa mke wangu. Ni mwanamke ili likagoma. Sijui alijiona yeye ni mzuri kuliko wanawake wote wa pale. Nimewaambia hakuna mtu anakula uzuri wa mtu. Uzuri haufanyaje? Hauliwi. Ila adabu na heshima ndio inayokufanya wewe ukubalike, ndio inayokufanya wewe upendwe. Kuna wengine wanasema hivi, huyu mwanaume alikuwa haoni, mbona akamuoa mwanamke kama huyu? Hakuoa sura, alioa tabia. Alioa tabia, tabia ya unyenyekevu, tabia ya utii. Kwa hiyo Vashti alivyoitwa pale akakataa. Mfalme akasema hivi, muondoeni.
Alikuwa anamtengenezea mazingira mwenzie.
Haleluya. Pastor Imani anaongea. Anasema alikuwa anamtengenezea mwingine. Kwa hiyo kiburi kinaweza kikasababisha wewe kuondolewa kwenye nafasi Hicho ni kiburi. Oh, yes, ni ufunuo. Kiburi chako ni fursa ya mtu mwingine. Kiburi chako ni fursa kwa mtu mwingine. Wanaume unawaletea nimesema idadi ya wanawake ni kubwa kuliko acha mapozi mwanamke, acha kiburi. Wewe unapomwona mbaya, watu wanawake 20 nje wanatamani kuingia hapo.
Tuite kwa jina lake.
Haleluya, haleluya. Kuna mwingine anasema hata hivi niliolewa na wewe kwa bahati mbaya tu. Mwanaume gani wewe mfupi hujaiona kwenye mkono? We, shika adabu yako wewe. Shika adabu yako. Nani aliyekwambia ni mfupi? Eh? Ubarikiwe kaka, ubarikiwe. Hakuna mwanaume mfupi. Mfupi ni machoni pako wewe. Lakini kwa ubavu wake ni mrefu kuliko wanaume wote duniani. Umeona? Haleluya. Fungua Mithali 11:2. Mithali 11:2.
Mithali 11 mstari wa 2. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na unyenyekevu.
Haleluya. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi cha Vashti kilisababisha nini? Aibu mwenzangu, aibu, nyumba inakushinda. Kiburi kinakusababisha nyumba ikushinde. Kiburi kinasababisha aibu. Unakuwa gumzo mtaa mzima. Mwenzangu, hey, nikupe habari. Haya sasa, haya wilayani tulisema nini? Si ndio stori za wanawake hizo? Mwenzangu, ndio ile imeshamshinda. Kiburi. Kiburi kinasababisha aibu. Kinasababisha fedhea. Kiburi. Ukiwa hauna kiburi, ni mnyenyekevu, hata wakikusingizia mambo, aibu haiwi fungu lako, kwa sababu yeye anayejua kujitetea, mtetezi wa wanyonge, anasimama kukutetea na kukuvua vazi la aibu na kukuvisha vazi la heshima. Wala hutakiwi kujitetea. Wala hutakiwi kujitetea. Wanaongea wacha waongee. Wanasema wacha waseme. Tena wakati mwingine wakati wanasema ndio kama vile wanakufungulia mlango upite hadi kifua mbele huko barabarani, anakupaisha, anakufanya jina lako litambulikane. Wanasema eti ndio yule, eti ndio yule, hata wasionijua wananijua. Kwa sababu gani? Anasema aibu ambayo sio ya kwangu. Mungu anavua ile vazi, ananivika vazi la heshima. Kwa hiyo wakati mwingine wanaposingiziwa mambo, piga makofi.
Anakupigia promo.
Alafu wewe ni mtu fulani hivi bwana. Ndio maana wanakudiscuss. Ulishawahi kuona sisimizi zinazungumziwa?
Mbona?
Nani azungumzie sisimizi?
Hata mtawaambia wakuu.
Nafanya tu hivi naua hivi, yaani nikifanya hivi naua. Nenda kwa simba. Nenda kwa simba. Huyu kirahisi. Ukiona wanakusema sana ujue wamekukubali. Ukiona wanakusema sana ujue wewe, yaani wewe una athari. Yaani wewe ni mtu fulani, ndio maana wanakudiskasi.
Tangazo likichapa ujue limesomwa hilo.
Bwana Yesu asifiwe. Tutiane akili. Tukae vizuri ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho hata kama yuko mama mwingine yuko kwenye ndoa hayupo hapa, mwambie hivi, sisi hatujaja kufungua kanisa Igowole. Huu mpango hatuna. Kwa sababu hapa tulipo tuna KKKT, tuna mama askofu, huyu mama askofu wa Pentecost, huyu mama ni mama askofu. Tuna Wamoravian, tuna Waanglikana, tuna wa EAGT. Tutafunguaje sasa kanisa?
Itaitwaje?
Tumetumwa kumtia mwanamke akili. Kwa hiyo nenda kamwambie mama mwenzio aliyeko kwenye ndoa, kesho saa 4 tutakuwa na darasa letu nyeti. Hebu sema darasa nyeti. Kristo anataka Komboa. Bwana Yesu asifiwe.